Pembe tule, pembe tule, pembe tule, kampembe, pembe tule, pembe tule, pembe tule, pembe tule, kam, pembe tule, kampembe tule.
Umewaswa.
Lakini pia unajua kwamba wimbo wa Kampembe Tule ni mimi nimeimba.
Ha.
Aha, sasa.
Eh?
Hatujui. Hebu
Haya, tunaibua kitu kipya hapa.
Ule wimbo pembe tule, pembe tule, pembe tule, kampembe tule ni mimi niliyeimba.
bwana. Eh?
Kwa hiyo watu wasijimilikishe watu kwamba
Wanaocheza kwenye maharusi. Mimi ndio niliyeuimba huo wimbo.
na mziki umeufanyia wapi?
Nimefanya kwenye studio moja iko Forest huko.
Kwa Bwana Kameta. Nani huyu Fanuel
Iko Eso, unapata ile lami ile juu kule kulia huko.
ambaye
Ni wimbo ambao nilikuwa naupenda sana. Siku nyingi nilikuwa napenda kuuimba. Lakini aliyesema nenda kauimbe studio ni Samuel Mamboma.
ni marehemu sasa.
Ndio alinipeleka studio. Yeah.
Unadhani mwitikio wake ukoje kwenye jamii sasa na watu
Ule wimbo unachezwa karibu kila harusi ya Wanyakyusa unachezwa. Mwimbaji ni mimi hapa.
lakini hawajawahi kukutambulisha?
Hawanitambulishi ma MC, wana wivu. Akina MC huyu nani huyu Mwakipesile anajua.
Kwa leo hii tuseme kwamba rasmi wimbo wa Mbembetule ni utunzi wa Bwana Mwandambo.
Ni utunzi na uimbaji wa Clemence Mwandambo. Siwezi kusema ni utunzi kwa sababu wimbo kwa asili upo kwa Wanyakyusa. Ila mimi ndo niliupeleka studio. Aliyeuimba ni mimi.
Je, umewahi kupata kufaidika na lolote kuhusiana na hilo? Kwa sababu tunaamini kabisa nyimbo zote hizi sasa hivi BASATA wanazisajili na kupata stahiki zao kupitia mirabaha.
Hapana, sijaifaidika. Nilimpa tu kijana mmoja ndo aliusambaza. DJ wa kwenye maharusi ndo aliusambaza kwa ma MC wengine wote.
Tafsiri yake ni nini ule wimbo kwa mtu ambaye anakusikiliza? Kwa sababu Wanyakyusa si wengi ambao wanafahamu lugha hiyo. Anaweza kuwa Mnyakyusa lakini pia labda.
Mimi nimeusikia tu kwa Wanyakyusa, nafikiri wazee wanaweza kaelezea vizuri tafsiri, lakini wimbo ambao mimi nilikuwa naupenda sana wazee wakiimba. Na nilikuwa najua sio matusi.
Ungetupe kionjo kidogo watu kama utafahamu, ungetupe kionjo kidogo.
Ule. Pembe tule, pembe tule, pembe tule, kampembe, pembe tule, pembe tule, pembe tule, pembe tule, kam, pembe tule, kampembe tule.
Umechoka wewe sana.
Na msikilizaji, hata mimi nimechoka kabisa hapa siku ya leo baada ya kuonana na ndugu yangu Clemence Mwandambo. Kwa niaba ya mpiga picha na mwongozaji wa kipindi hiki Piana Samson Njiku, mimi naitwa Ezekiel Richard Kamanga. Ubarikiwe.